Mara baada ya Tundu Antipas Lissu kuweza kuomba ruzuku katika maandamano ambayo aliweza kuyaitisha, lakini pia alizidi kuendeleza, na yote kwa yote kwa baadhi ya wananchi na wale ambao walikuwa wakiamini kwamba Tundu Lissu amekuwa na changamoto ya kuingiwa na tamaa ya fedha, na ndio maana mara kwa mara amekuwa akiwalilia serikali ya Tanzania ambayo inaongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan kuhusiana na ruzuku ambazo anajua yeye kama yeye zitamuongoza katika ubanaji wa fedha ambazo anajua kabisa kwamba serikali inapotoa ruzuku hata ya zaidi ya bilioni 1 na nukta zake makubwa ambayo anajua yeye kama yeye anajua ni sehemu pekee ya kutengeneza moja ya mchakato wa fedha na kuweza kuhakikisha kabisa kwamba maisha yake yanasonga vizuri. Ndio maana wananchi wamekuwa wakipuuzia sana na sana yale maandamano ambayo yalikuwa yakiitishwa na kuchochewa na Tundu Lissu katika kipindi ambacho nafikiri watu wengi walikopo kila mmoja anazidi kufuatilia kile ambacho kilikuwa kinaendelea kwa chama cha Chadema. Sasa yote kwa yote ni kwamba watu wengi wanaamini kwamba ndio maana viongozi hao wamekuwa wakimiliki magari makubwa, lakini pia na magari yenye thamani sana, na imekuwa ni changamoto huku wananchi wakiwa wanazidi kuumia, lakini wao wamekuwa wakitajirika na kuwa katika maisha bora na maisha mazuri, kwa sababu tunajua ruzuku inapotolewa na serikali na asilimia kubwa wao kama wao wamekuwa ni viongozi katika kusimamia fedha hizo na kuendesha mipango hiyo ya fedha. Kwa hiyo inakuwa ni jambo rahisi wao kama wao kuingia katika tamaa ambayo itafanya waweze kuwa na maisha bora na maisha mazuri, huku wakiwa wananunua maisha ya thamani ikiwemo gari na nyumba za kifahari, huku wananchi wakiwa wanateketea na maumivu ambayo asilimia kubwa imekuwa ikiwatatiza sana katika upande wa maisha. Yaani tukizungumzia katika kipindi ambacho bado ni kipindi ambacho watu wamekuwa wakijitafuta sana, ili mradi waweze kutoka katika ule uchumi ambao umekuwa ukididimiza sana serikali ya Tanzania. Tukutane kwenye ushauri na maoni.